Kusema kweli kwa namna ambavyo wamecheza mechi ya leo, yes, nilitegemea kama bao la tatu walingeweza kupatikana na mwisho wa siku Azam kupata matokeo ambayo yangeweza kuwavusha bila hata kufika kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Yes, lakini nimeona kama kwenye kipindi cha pili nguvu ambayo ilitumika kwenye kipindi cha kwanza ilipungua. So, yes, kipindi cha kwanza nguvu kubwa sana ilitumika. So mwisho wa siku bao la tatu ambalo Azam walikuwa wanalitafuta halikuweza kupatikana. Ya, na mwisho wa siku Azam wanatolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Yeah.
Kwenye mchezo sasa, shida ilikuwa nini? Watu wengi msimu huu waliamini Azam imesajili vizuri, itafanya vizuri. Mchezo wenyewe dakika 90 hapa Dar es Salaam, shida imekuwa nini Azam kuweza kufunga magoli mengi?
Ishu kwanza ya kwanza bao ambalo Azam wameruhusu. Yes, bao moja. Ile bao ambalo ndo limewapeleka kwenye hatua ya mikwaju ya penalty ilikuwa ni bao ambalo hawakupaswa kuliruhusu kwa sababu timu yote ilikuwa nyuma, wachezaji 8 up against wachezaji wawili kwa Bahir Dar, lakini wachezaji wanne wamefunga bao mbele ya wachezaji 8. So umeelewa? So kusema kweli ni kitu ambacho hakikubaliki kwa sababu Azam walianza mchezo vizuri sana, ndani ya dakika 10 walishafunga goli mbili, umeelewa? Lakini wameruhusu bao la kizembe. Lakini baada hapo nafikiri ziko nafasi ambazo zilikosekana kwa maana ya goli kufungwa, lakini baada ya hayo yote, yani kila kitu hakijawezekana. Ameruhusu bao la kizembe, kuna nafasi za kufunga ambazo zimepatikana hamkuweza kuzitumia, then mnakwenda kwenye penalty shootout, sio? Azam walianza vizuri, lakini wanakosa mkwaju wa penalty Jibril Sillah, lakini Idrisu kaibeba timu, umeelewa? Leo ilikuwa siku yake nzuri sana baada ya kutokuwa na wakati mzuri sana kwenye ile mechi ya kwanza kule ugenini. Nafikiri overall alikuwa na mechi nzuri, anaokoa mkwaju wa kwanza wa penalty, anaokoa mkwaju wa pili wa penalty, lakini seriousness ya wachezaji, yani seriousness ya wachezaji. Baada ya Idris kuokoa mkwaju wa penalty wa pili, nikajua basi ile penalty ya Jibril Sillah ndio itakuwa ni penalty ya mwisho kwenye kukosa, umeelewa? Lakini tena anakuja Mbombo anakosa mkwaju wa penalty mwingine, so umeelewa? So kusema kweli ni seriousness, hakuna seriousness kwa upande wa wachezaji.
Tumalize na hii Azam hii kweli tunaiona inaleta ushindani kwenye ligi kuu baada ya kutolewa huku kwenye mashindano ya kimataifa. Tunaona ngao wameikosa huku, wanapoteza leo. Vipi sasa ligi kuu hii inaleta ushindani?
No, kwangu nimeshasema wakati natoa prediction ya msimamo wangu kwa maana ya top 4, sawa. Kwangu mbio za ubingwa ziko kwenye timu mbili, kwa maana ya Simba pamoja na Young Africans. Azam bado wako nyuma sana, hawezi compete, hawezi kushindana na Simba na Yanga kwenye mbio za ubingwa. Umeelewa? So kwangu hali iko hivyo, wataendelea kupambania kwenye zile nafasi mbili ambazo zasalia, kwa maana nafasi ya tatu na nafasi ya nne, lakini sio kwenye mbio za ubingwa.